Hujaumia?
Mboga sijui kwa na pilipili mwanangu. Na mtazamaji, moja kwa moja kama unavyoweza kuona tuko Mbezi hapa, kama unavyoona dada anachekelea, amechukua soda. Ni mimi nimeweza kumpongeza, nimemnunulia soda ili aweze kuchekelea zaidi. Na kama unavyoweza kuona tuko katika hiyo hoteli ambako tumekuja kuongea na wananchi hapa. Labda nikuibie tu siri mtazamaji, hapa tumepata taarifa ambazo kidogo ambazo sio sahihi, lakini nimekuja kuuliza hapa inakuwaje kwaje hapa. Moja kwa moja kama unavyoweza kuona tunaenda kuongea nao sasa, kwa nini wanapikia maji ya maiti vyakula. Sasa twende tukaongee nao tujue inakuwaje kwaje. Kama unavyoweza kuona ni hoteli iliyopendeza kabisa, inapatikana Mbezi hapa. Ukija moja kwa moja vyakula wanagawa bure na hakuna shaka yote, ukifika tu moja kwa moja unaanza kula. Na moja kwa moja kuna watu wanaendelea kula hapa, na dada mhudumu tunamuona hapa anaendelea na usafi moja kwa moja, na bwana mkubwa anakula hapa, tunamuona bwana mkubwa anaendelea kupata chochote, na moja kwa moja tunaendelea kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Mhudumu kama unavyoweza kuona ni ana adabu, anaendelea kufanya fanya usafi kama unavyoweza kuona.
Kaka, nikusaidie chakula gani?
Ha?
Nikusaidie chakula gani?
Kwani tumesikia sikia hapa chakula mnapika ovyo ovyo, mnachanganya na maji ya maiti mnavyopika, mnakoroga koroga vibaya vibaya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa nini mna Mtazamaji huyu unaona hatuelewani Kiswahili, anachekelea kama unavyoweza kumuona, kanachekelea hako kama mwanafunzi lakini kametoroka shule, kamekuja hapa kuuza mgahawa, ni kadangaji dangaji tu hovyo kabisa.
Nini?
Na tuko na bwana mkubwa hapa kama unavyoweza kuona. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari kabisa. Mtazamaji, tuko live moja kwa moja na nimemkuta hapa bwana mkubwa. Kama unavyoweza kuona bwana mkubwa anaendelea kula hapa, na chakula anachokula ni kuibie tu siri. Huyu jamani mchafu mchafu, chakula anachokula kimechanganywa na maji ya maiti na matapishi ya machizi na watu ambao wamepoteza maisha, kwa hiyo na madamdamu kama unavyoweza kuona, ni hovyo kabisa. Lakini chakula hiki mtazamaji, kwa nini bwana mkubwa unakuwa unakula vyakula vya hovyo hovyo, alafu yeye mwenyewe kama unavyoona ana siku 4 hajaoga, alafu pia vile vile ni ananuka hapa alipo, nguo ya ndani anavaa siku 3.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bwana mkubwa, kwa nini unakuwa na tabia hiyo?
Kaka, wewe fanya maisha yako basi.
Anachekelea mtazamaji kama unavyoweza kuona, anasema yuko vizuri na ataendelea kula vyakula vichafu vichafu, anakula mautumbo ya mbuzi yaliyooza. Na hiki chakula mtazamaji, unaweza ukaona hata mimi ninaweza nikakionja hapa, naweza nikakionja kama ni kibichi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Chakula ni kibichi kabisa kama unavyoona, yani hamna lolote hiki chakula, hakina lolote bwana mkubwa. Bro, tutakuwa na shoot bro.
Kama wewe atakuzingua. Wewe una maisha ya kufanya. Hujaumia brother?
Mwanangu.
Hujaumia?